Ndani ya upana wa kazi ambayo Bwana Yesu alikamilisha katika enzi ya neema, unaweza kuona kipengele kingine cha kile alichonacho Mungu na kile alicho. Kilionyeshwa kupitia kwa mwili wake na kikawezeshwa kwa watu kuiona na kufahamu zaidi kupitia kwa ubinadamu wake. Ndani ya mwana wa Adamu, watu waliweza kuona namna ambavyo Mungu katika mwili alivyoishi kwa kudhihirisha ubinadamu wake, na wakaona uungu wa Mungu ulioonyeshwa kupitia kwa mwili. Aina hizi mbili za maonyesho ziliwaruhusu watu kuweza kumwona Mungu aliye halisi sana na kuwaruhusu kuwa na dhana tofauti ya Mungu. Hata hivyo, katika kipindi cha muda kati ya uumbaji wa ulimwengu na mwisho wa enzi ya sheria, yani kabla ya enzi ya neema, kile kilichoonekana, kilichosikizwa na kupitiwa na watu kilikuwa tu kipengele kitakatifu cha Mungu. Kilikuwa kile ambacho Mungu alifanya na kusema katika himaya ile isiyoshikika, na mambo ambayo aliyaonyesha kutoka katika nafsi yake halisi ambayo asingeweza kuonekana au kuguswa. Mara nyingi, mambo haya yaliwafanya watu kuhisi kwamba Mungu alikuwa mkubwa sana na kwamba wasingeweza kusonga karibu na yeye. Picha ambayo Mungu kwa kawaida aliwapa watu ilikuwa kwamba alionekana akipotea, na watu walihisi hata kwamba kila mojawapo ya fikira na mawazo yake yalikuwa yenye mafumbo mno na yasiyoeleweka mno kiasi kwamba hakukuwa na njia ya kuyafikia, isitoshe hata kujaribu kuelewa na kuyashukuru. Kwa watu, kila kitu kuhusu Mungu kilikuwa cha mbali, mbali mno kiasi kwamba watu wasingeweza kukiona, wasingeweza kukigusa. Ilionekana alikuwa juu katika mbingu, na ilionekana kwamba hakukuwepo kamwe. Hivyo basi kwa watu, kuelewa moyo na akili ya Mungu au kufikiria kwake kokote kusingeweza kutimizika na hata kufikika. Ingawa Mungu alitenda kazi fulani thabiti katika enzi ya sheria na akaweza kutoa pia maneno fulani na kuonyesha tabia fulani mahususi ili kuwaruhusu watu kushukuru na kuona maarifa halisi fulani kumhusu, bado hatimaye hilo lilikuwa ni maonyesho ya Mungu kuhusu alichonacho na kile alicho katika ulimwengu usioshikika, na kile watu walielewa, kile walichojua kilikuwa bado kile cha kipengele takatifu kuhusu kile alichonacho na kile alicho. Mwanadamu asingeweza kupata dhana thabiti kutoka kwa kile alichonacho na kile alicho, na ile picha waliokuwa nayo kuhusu Mungu ilikuwa bado ndani ya mawanda ya roho iliyo ngumu kukaribia, inayoonekana na kupotea. Kwa sababu Mungu hakutumia kifaa mahususi au taswira katika ulimwengu wa kimwili kuonekana kwa watu, bado wasingeweza kumfafanua yeye kwa kutumia lugha ya kibinadamu. Katika mioyo na akili za watu, siku zote walitaka kutumia lugha yao binafsi ili kuanzisha kiwango kwa ajili ya Mungu, kumfanya agusike na kumfanya awe binadamu, kama vile alikuwa mrefu kiasi gani, alikuwa mkubwa kiasi gani, alifanana vipi, anapenda nini hasa na hulka yake mahususi ni gani. Kwa kweli, moyoni mwake Mungu alijua kwamba watu walifikiria hivyo. Alikuwa wazi sana kuhusu mahitaji ya watu, na bila shaka alijua pia kile alichofaa kufanya. Hivyo basi alitenda kazi yake kwa njia tofauti na enzi ya neema. Njia hii ilikuwa takatifu na vilevile iliyostaarabishwa. Katika kipindi cha muda ambacho Bwana Yesu alikuwa akifanya kazi, watu wangeweza kuona kwamba Mungu alikuwa na maonyesho mengi ya kibinadamu. Kwa mfano, aliweza kucheza, aliweza kuhudhuria harusi, aliweza kuwasiliana kwa karibu na watu, kuongea na wao, na kujadili mambo pamoja nao. Aidha, Bwana Yesu aliweza pia kukamilisha kazi nyingi zilizowakilisha uungu wake, na bila shaka kazi yake yote ilikuwa ni maonyesho na ufichuzi wa tabia ya Mungu. Katika kipindi hiki, wakati uungu wa Mungu ulitambuliwa kupitia kwa mwili wa kawaida ambao watu wangeweza kuona na kugusa, hawakuhisi tena kwamba alikuwa akionekana na kutoweka na kwamba wangeweza kumkaribia. Kinyume cha mambo ni kwamba wangejaribu kuelewa mapenzi ya Mungu au kuuelewa uungu wake kupitia kila hatua, maneno na kazi ya mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu mwenye mwili alionyesha uungu wa Mungu kupitia kwa binadamu wake na kuwasilisha mapenzi ya Mungu kwa binadamu. Na kupitia maonyesho ya mapenzi na tabia ya Mungu, aliwafichulia watu yule Mungu asiyeweza kuonekana au kuguswa katika ulimwengu wa kiroho. Kile watu walichoona kilikuwa Mungu mwenyewe, anayeshikika na aliye na mwili na mifupa. Hivyo basi, mwana wa Adamu mwenye mwili alifanya mambo kama vile utambulisho binafsi wa Mungu, hadhi, taswira, tabia na kile alicho nacho na kile alicho kuwa thabiti na kupewa picha ya binadamu. Ingawa sura ya nje ya mwana wa Adamu ilikuwa na upungufu fulani kuhusiana na taswira ya Mungu, kiini chake na kile alichonacho na kile alicho, yote hayo yaliweza kwa kikamilifu kuwakilisha utambulisho na hadhi binafsi ya Mungu. Kulikuwa tu na tofauti fulani katika jinsi ya maonyesho. Bila kujali kama ni ubinadamu wa mwana wa Mungu au uungu wake, hatuwezi kukana kwamba aliwakilisha utambulisho na hadhi binafsi ya Mungu mwenyewe. Katika kipindi hiki cha muda, hata hivyo, Mungu alifanya kazi kupitia mwili, akaongea kutoka kwa mtazamo wa mwili na kusimama mbele ya mwanadamu kwa utambulisho na hadhi ya mwana wa Adamu, na hili liliwapa watu fursa ya kukumbana na kupitia maneno na kazi ya kweli ya Mungu miongoni mwa binadamu. Iliweza pia kuwaruhusu watu kuwa na utambuzi wa uungu wake na ukubwa wake katikati ya unyenyekevu, vile vile na kupata ufahamu wa mwanzo na ufafanuzi wa mwanzo wa uhalali na uhalisi wa Mungu. Hata ingawa kazi iliyokamilishwa na Bwana Yesu, njia zake za kufanya kazi na mitazamo ambayo kutoka kwayo aliongea ilitofautiana na ile ya nafsi halisi ya Mungu katika ulimwengu wa kiroho, kila kitu kumhusu kilimwakilisha kwa kweli Mungu mwenyewe ambaye binadamu walikuwa hawajawahi kumwona awali. Hili haliwezi kukataliwa. Hivi ni kusema, haijalishi ni kwa umbo gani ambalo Mungu huonekana, haijalishi huongea kutoka katika mtazamo upi, au yeye hukabiliana na binadamu kupitia kwa taswira gani, Mungu hawakilishi chochote isipokuwa yeye mwenyewe. Hawezi kumwakilisha binadamu yeyote. Hawezi kumwakilisha binadamu yeyote aliyepotoka. Mungu ni Mungu mwenyewe, na hili haliwezi kukataliwa.